Habari za asubuhi mtazamaji wa Mlimani TV, karibu tena katika JAHARA, ikiwa ni kipengele cha pili kwenye kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Mimi ni Nasra Ramadhani na mada yetu siku ya leo inasema ukatili kwa watoto wa kambo, na mgeni wetu siku ya leo ni Lois Gondwe kutoka Kituo cha Sheria cha Usuluhishi. Na karibu sana dada Lois.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndiyo.
Kama ulivyonitambulisha hapo awali, mi kwa majina ninaitwa Lois Gondwe. Kitaaluma mimi ni mwanasheria, ni mwanasheria kutoka Kituo cha Usuluhishi au kwa Kiingereza najulikana kama Crisis Resolving Center.
Ndiyo. Ndiyo.
Kituo hicho ipo katika ofisi za TAMWA pale Sinza Mori. Moja ya kazi zetu sisi ni kutoa msaada wa kisheria pamoja na kufanya ushauri nasihi ambaye kwa Kiingereza anajulikana kama vile counseling.
Ndiyo.
Walengwa wakubwa ni wanawake na watoto.
Ndiyo.
Pamoja na kwamba tunawasaidia hata na wanaume, tunakuwa hatuwarudishi wakihitaji misaada hiyo ya kisheria na ushauri nasihi, lakini walengwa wakubwa sisi ni kuwasaidia zaidi wanawake na watoto, kwa sababu inaonekana wao ni wahanga wakubwa wa ukatili mbalimbali, kwa sababu namba za cases ambazo pia tunazipokea katika kituo chetu, wengi tunawapokea, idadi kubwa ni wanawake wakifuatiwa na watoto alafu wanaume.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Asante.
Lakini vile vile sisi kituo chetu tupo katika membership na shirika moja inaitwa Tanzania Network of Legal Aid Providers.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii ni shirika linalodili na mtandao wa kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo sisi tuko pale kama wanachama. Mashirika yote ambayo yanatoa msaada wa kisheria tuko wanachama kwenye hiyo shirika nalolitaja, kwa kifupi inajulikana kama vile TANLAP.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa hii mada nimekuja kuitoa kwa niaba ya TANLAP, ambayo hii TANLAP ilianzishwa tangu mwaka 2006, ni shirika lisilo la kiserikali ambayo lengo lake ni kuwaunganisha yale mashirika ambayo yanatoa msaada wa kisheria kwa lengo la kuboresha zaidi huduma hizi za msaada wa kisheria.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Sawa, tukianzia hapa sasa, pengine nini maana ya ukatili kwa lugha ya kawaida? Kifupi sana.
Yes, kwa lugha ya kawaida ukitaja neno ukatili ni kile kitendo ambacho kinafanywa na mtu kumuumiza mtu mwingine, kumuumiza kimwili, kisaikolojia, kiakili, pamoja na kiuchumi.
Ndiyo.
Kwa hiyo hilo neno linajulikana kama vile ukatili.
Ndiyo.
Ni kitendo cha kumuumiza mtu mwingine kwa hizo aina ambazo hapo nimezitaja.
Sawa.
Ndio maana tunakuwa tuna aina mbalimbali za ukatili.
Asante sana. Ndiyo.
Kuna ukatili wa mwili. Nikisema ukatili wa mwili inamaanisha kwamba ni kitendo cha kumpiga mtu, kumsukuma mtu, kuua.
Ndiyo.
Huo ni ukatili ambao umehusisha mwili moja kwa moja. Alafu pia kuna ukatili wa kingono.
Kabisa.
Ukatili wa kingono tukisema hivyo ni vitendo vya ubakaji, vitendo vya ulawiti. Kuna ukatili pia wa mitandao sasa hivi ya kijamii.
Ndiyo.
Kuna ukatili wa kisaikolojia. Nikisema kisaikolojia, inatokana na kufanyia mtu udhalilishaji ambayo inapelekea sasa yeye kuathirika kisaikolojia au kutumia yale maneno ya kikatili ambayo yanampelekea mtu kutokuwa sawa au kuumia kisaikolojia.
Kuumia. Sawa. Asante sana.
Asante.
Sasa umeelezea hapo maana ya ukatili. Vipi sasa kuhusu mtoto wa kambo? Mtoto wa kambo ni nani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia mtoto wa kambo, mtoto wa kambo ni yule mtoto ambaye analelewa na mzazi, mzazi ambaye sio mzazi, sio babake mzazi au mamake mzazi.
Ndiyo.
Kwa kizungu tunaita sio biological father.
Ya
Yani sio baba aliyemzaa au sio mama aliyemzaa, lakini anachukua majukumu kama vile ya baba au mama aliyemzaa.
aliyemzaa. Ndiyo. Ikiwemo kumlea.
Ikiwemo kumlea. Kwa hiyo yale majukumu yote ambaye anayafanya mzazi ndo anayafanya sasa huyo anaitwa mama wa kambo, ingawa sio neno sahihi zaidi kutumia neno la kambo.
Sawa.
Kuna maneno mengine Ambayo unaweza ukayatumia ili kupunguza ukali.
Kumweka sawa yeye na yeye ajihisi kwamba na yeye ni mtoto na ana haki.
Mm.
Sawa. Pengine sasa umeelezea hapo maana ya ukatili, lakini pia mtazamaji ameweza kufahamu maana ya mtoto wa kambo, na sio sahihi zaidi kumuita mtoto wa kambo.
Mm. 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 Mm.
Yeye ni mtoto kama watoto wengine.
Mm.
Sawa. Sasa vipi sasa sababu zinazopelekea ukatili wa watoto wa kambo?
Asante sana. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea ukatili kwa watoto wa kambo.
Ndio.
Moja hapo naweza nikaitaja, kuna wivu, kuna kale kawivu.
Ndio.
Mfano mwanamke au mwanaume kumlelea mtoto ambaye anaona sasa huyu mtoto ni wa mwanamke mwenzangu au huyu mtoto ni wa mwanaume mwenzangu, anakuwa ana ile wivu. Unaona, kwa hiyo anakuwa hampendi yule mtoto au hamjali yule mtoto kwa sababu tu yule mtoto ni wa mwanaume mwenzake au mtoto ni wa mwanamke mwenzake, ehe, sio wa kwake.
Sio wa kwake.
Kwa hiyo hii inapelekea ukatili kwa watoto wa kambo.
Sawa.
Naweza nikatoa mfano wako wababa wengine ambao hawataki kukaa na mtoto ambaye si wake.
Ndio.
Anakuambia kabisa, wewe ukitaka kukaa na mimi, huyu mtoto utajua mwenyewe utakapompeleka. Mimi sitaki mtoto ambaye sio wa kwangu. Yeye anataka aanze familia mpya na yeye ya kwake mwenyewe bila kuchanganya hivyo.
Mpya, yani ya kwake mwenyewe.
Kwa hiyo sasa inapelekea yule mtoto anakuwa kama vile anatangatanga, hana mahali pa kukaa sahihi.
Ndio.
Unaona, wengine wanaishia labda kukaa na bibi au kukaa na ndugu wengine. Kwa hiyo ikitokea akaja kukaa kwenye ile familia, lazima atabaguliwa, atatengwa kwa sababu yule baba.
Na ndo wakati mwingine sasa tunapata watoto wa mitaani.
Saa nyingine hana pa kuishi kwa sababu tu yule baba hamtaki.
Mtoto hana pa kuishi. Sawa.
Na vile vile mama, wakati unaanzisha mahusiano na huyo baba, wamama wengine wanaangalia zaidi mapenzi kwa wakati huo bila kujali maslahi ya mtoto.
Ndio.
Kama unajijua wewe una mtoto, unataka kufunga ndoa, unaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, lazima uangalie hali halisi ya huyo mwanaume. Je, ni yule mwanaume atakayempenda mtoto au huyu mwanamke nayetaka kumuoa ni yule mwanamke atakayenilelea vizuri watoto? Kwa hiyo ukiona ni aina ya mwanaume ambaye hatampenda mtoto wako, basi ni vizuri ukaendelea kuvumilia.
Kabisa.
Ehe, utakuja tu kupata mtu sahihi ambaye atampenda mtoto.
Mtoto wako. Sawa.
Ehe, ambaye
Umeelezea wivu. Sababu zingine zipi?
kuna sababu mbalimbali. Kuna sababu pia ya migongano, labda kati ya baba na mama saa nyingine.
Na mama.
Kwa hiyo hasira zile za mama zinakwenda kuishia kwa mtoto.
Ndio.
Ugomvi wa baba na mama unaishia kwa mtoto. Alafu kingine naweza nikasema kwamba ni mapenzi. Tuseme labda baba anakuwa na upendo zaidi na yule mama. Kwa hiyo mtoto anavyokuwa anapeleka malalamiko, labda mama ananifanyia kitu hiki, ananitesa, ananinyanyasa, yule baba anakuwa kama vile kafungwa masikio au kafungwa na mapenzi.
Ndio.
Mara nyingi sana wanakuwa ni wazito kufuatilia kwamba hichi kitu mtoto anachoniambia kina ukweli au hakina ukweli.
Ndio.
Yeye anaendelea na maisha yake, anaendelea na shughuli zake. Matokeo yake inakuja kutokea madhara makubwa kwa yule mtoto, kwa sababu tu yule baba alikuwa afanye nini, hachukui zile hatua stahiki.
Ndio. Kabisa.
Mtoto analeta malalamiko, baba hachukui hatua stahiki. Au saa nyingine mama anapeleka taarifa za uongo kwa yule mtoto kwamba labda huyu mtoto mimi haniheshimu, mtoto kanitukana. Saa nyingine inaweza kuwa taarifa za kweli au saa nyingine inaweza kawa anamsingizia.
Za uongo anamsingizia.
Sasa yule baba bila kuchunguza kwamba hichi ninacholetewa na huyu mke wangu ni ukweli au sio ukweli, anaweza naye akachukua hatua, akaenda akampiga mtoto, akamzuru, akamuumiza, unaona.
Akampiga mtoto. Ndio.
Kwa hiyo hiyo inakuwa sasa ni manyanyaso kwa huyo mtoto.
Kabisa.
Hana pa kukimbilia, anajua baba atamtetea, lakini matokeo yake baba ndo anachangia kumkandamiza yule mtoto. Unajua kwenye upande huo baba na mama wanakuwa ni tofauti, unaona.
Ndio.
Mama hawezi kumnyanyasa mtoto wake anapokuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, unaona. Kwa hiyo hata nani yule baba inakuwa sio rahisi sana kumfanyia ule ukatili, kwa sababu kwanza anakuwa hashindi,
Ndio.
unaona. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi sana kufanya ule ukatili.
Ingawa wapo wanaume wengine wanaofanya ukatili.
Ndiyo.
Mwingine anachukulia kwamba huyu sio mtoto wangu. Hiyo ni sababu nyingine. Anachukulia kwamba huyu sio mtoto wangu. Kwa hiyo anaweza kumfanyia hata vitendo vingine vya ukatili.
Sawa.
Wako ambao tumeshuhudia wanafanyia vitendo vya ukatili vya kingono
Ndiyo.
kwa kuchukulia kwamba huyu si mtoto wangu, kwani akiharibikiwa mimi ninapata hasara gani?
Si mtoto wangu. Haimsumbui.
Ehe, inakuwa haimsumbui. Kwa hiyo mtoto wa namna hiyo anakuwa anaishi katika hali ya mateso, katika hali ya ukatili hivyo.
Sawa. Ndiyo, hizo ni sababu chache lakini inawezekana zipo nyingi zaidi. Sawa. Sasa tuangazie sasa pengine mama na baba wote wanashiriki kwenye ukatili.
Ziko sababu tu mbalimbali.
Sasa takwimu zinaonyeshaje kwamba nani ni wahanga zaidi katika ukatili wa watoto wa kambo?
Asante sana. Naweza nikasema kwanza watoto wanakuwa ni wahanga zaidi. Ingawa pia inasemekana wako watoto ambao na wenyewe ni wakorofi ambao wanamdharau baba au mama katika familia hii, ikawa sababu pia ya ukatili.
Ndiyo. Au mama. Ikawa ni sababu pia ya ukatili.
Wanamuona kwamba huyu sio mamangu. Kwa hiyo ikitokea baba anamsikiliza pia mtoto katika upande huo, yule mama anajiona kwamba anadharaulika. Ipo research moja ilifanywa na mwandishi mashuhuri anaitwa Esnel kutoka USA, Marekani, na yenyewe inaonekana pia wana changamoto kubwa sana katika malezi ya watoto wa kambo, na inaonekana ndoa nyingi zinavunjika kule kwa sababu ya kulea watoto wa kambo.
Ndiyo.
Sababu mojawapo wanasema ni kwamba kwanza watoto wanatoka na tabia zingine kule alikolelewa na mama yake au baba yake wa awali kule.
Ndiyo.
Kwa hiyo anakuwa hawapendezwi na tabia zinazofanywa na huyo mtoto, na huyo mtoto ni kutokana na malezi aliyotoka naye huko awali. Kwa hiyo akiwa anamuelekeza huyo mtoto kwamba kitu hichi sikipendi, yule mtoto labda anakuwa anafanya jeuri, anaona kwamba haya, mbona hii lifestyle ndo lifestyle yangu ya siku zote nilikuwa ninaishi, wewe utanibadilishaje?
Ndiyo.
Kwa hiyo mtoto anaona kwamba labda mama au baba anataka kumbadilisha yale maisha yake aliyokuwa akiishi huko awali, kumbe yuko kwenye mikono tofauti na yuko kwenye sheria tofauti. Unajua kila nyumba na utaratibu wake. Kwa hiyo mtoto anataka kuendeleza utaratibu wa kule alikotoka. Kwa hiyo matokeo yake kunakuwa kuna mvutano mkubwa katika hiyo familia. Mama anaona mtoto amsikilizi, anamdharau, unaona.
Ndiyo.
Kwa hiyo ikitokea baba anamsikiliza mtoto, anaona ni sawa kile mtoto anachofanya kutokana na malezi ya familia ya awali, basi yule mama anaona kwamba hii ndoa inakuwa ni ngumu, inapelekea wengine kufanya nini? Kuvunja ndoa.
Ndiyo.
Na pia kuna ile hali ile ya kisaikolojia hiyo ya kuchukulia kwamba ninanyanyaswa.
Ndiyo.
Kuna zile adhabu za kawaida, mtoto anafanya makosa, anaadhibiwa kama vile ambavyo angeadhibiwa na mamake mzazi au angeadhibiwa na babake mzazi, lakini tu kwa sababu anachukulia kwamba huyu si mamake mzazi, basi anaona kama vile kitendo hichi amenyanyaswa, au anapewa tu kazi kafanye, kaoshe vyombo, anaona tayari anateswa, kitu ambacho hata mamake mzazi angeweza kumwambia kaoshe vyombo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo yule mama kuna vitu vingine anakuwa anahofia pia kuchukua hatua, anaona kwamba mimi nikifanya hichi kwa huyu nitaonekana namuonea, na sio tu ile familia, hata jamii ikimwona yule mtoto ameosha vyombo wanaanza kumchukulia kwamba anamtumikisha, anampa mkazi.
Namuonea. Anamtumikisha, anampa mikazi. Lakini wakati mwingine inakuwa inawasaidia watoto unajua. Kwa sababu mzazi mwingine ana nia nzuri ya kumlea, ila sasa kwa namna tu jamii inavyochukulia inaweza ikawa ni shida. Sawa.
Kuna namna pia jamii inavyochukulia, ingawa wapo wamama pia wanaotumikisha watoto wa kambo kupita kiasi, kwa kuwatesa kwa sababu tu ya zile roho zao, wapo. Ila mimi nawatetea wale ambao wana lengo zuri, kwa sababu wako wamama ambao ni wazuri, wanawapenda watoto, wanawajali, lakini wanawafundisha tu kwenye ile njia ya kawaida, lakini jamii inaweza ikamchukulia tofauti.
Sawa. Sasa tukihitimisha hapo inaonyesha hata takwimu zinasema kwamba wamama ndio wanaoongoza kwenye ukatili wa watoto wa kambo.
Na ripoti nyingi inaonyesha kwamba ni wamama ambao wanaofanya zaidi ukatili kuliko wa baba.
Shukran sana. Kabisa.
Asilimia kubwa mbaba anaweza kampenda mtoto wako kama vile anavyompenda mtoto wake, akakusomesha vizuri, yaani habagui kwamba huyu mtoto wangu, huyu mtoto wa mke wangu.
Ndiyo.
Wana wengi, ingawa wapo wachache ambao wanafanya hizo ukatili nilizosema, Kama ni mtoto wa kike au kiume kufanya ukatili wa kingono, lakini wengi wao wanakuwa hawabagui.
Sawa dada Lois. Sasa nitakurudia. Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kwanza unatufuatilia, hii ni JAHARA na mada yetu siku ya leo inasema ukatili kwa watoto wa kambo. Leo tupo na Lois Gondwe ambaye yeye ni mwanasheria kutoka kituo cha usuluhishi. Tunaendelea kujadili mada hii kindaki ndaki na bado inaendelea. Na nikirudi sasa kwako dada Lois, pengine sheria inasemaje juu ya ukatili wa watoto wa kambo? Vifungu labda, hukumu.
Kuna sheria mbalimbali, lakini sasa hizo sheria nazoongelea hazijasema mtoto wa kambo, zinaongelea tu ukatili moja kwa moja.
Ndio. Hazijasema mtoto wa kambo. Ukatili.
Kwa mfano ukatili wa mtoto, ila haijasema kwamba ni mtoto wa kambo au sio mtoto wa kambo.
Ndio.
Kwa mfano kwenye sheria ya makosa ya kujamiana, kama ilivyofanywa marekebisho ya mwaka 1968 kwenye kanuni ya adhabu, nafikiri hicho ipo kwenye kifungu cha 169 kama sikosei.
Ndio.
Kuna kipengele kimeongelea yule mtu ambaye anafanya ukatili. Ukatili kwa mtoto. Wameongelea ukatili mbalimbali. Ukatili wa tocha, yani ya kumuumiza mtoto, wakajumlisha humo humo mambo ya ukeketaji, wakaweka na adhabu yake.
Ndio.
Ambao wamesema adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 5 na faini isiyopungua 300,000 kama sikosei, au kwa vyote kwa pamoja.
Ndio.
Na pia kuna sheria ya mtoto kama ilivyofanyiwa marekebisho ya mwaka 2019, kifungu cha 13, kuna adhabu pia imetolewa kwa mtu ambaye anamnyanyasa mtoto, ambapo faini ni milioni 5 na kifungo cha miezi 6.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa katika kutokomeza hiki, kuna mwongozo au kanuni ya mtoto wa kambo ambayo imetolewa na serikali kuhakikisha inamguide yule mama au baba, ingawa wametumia neno la wakambo kwenye hiyo mwongozo, lakini hilo neno la wakambo kidogo inakuwa ina ukakasi, lakini
Ndio. Ndio. Lina ukakasi alafu linaonyesha kama kuna unyanyasaji fulani hivi.
lina kumtenga, linaleta umbali fulani hivi, kambo kwamba
Kutenga, kumtenga. Kambo, ukishasema kambo, yani kitu kipo lakini kipo pembeni. Yani
huyu mtu baki, anamuona huyu mama baki au huyu mtoto baki au huyu baba baki.
Kuna haja ya kutafuta neno mbadala hapo.
Kwa mimi ninavyoona neno zuri litumike mlezi.
Ndio.
Yaani mlezi inaweza kaleta neno karibu, kwamba hata mimi thamani thamani yangu inatambulika, ni mamangu au babangu au mtoto, ninathaminiwa katika malezi ambayo nafanya nini, ninayafanya.
Mlezi. Ndio. Ninaweza kukulea, ni mama yako au ni baba yako.
Kwa hiyo neno zuri ni mlezi. Kama ni mtoto unamwita tu mtoto wako.
Mwanangu.
Kama training.
Sawa. Tukihama sasa kwenye kifungu cha sheria moja kwa moja twende kwenye sasa, unahisi nini kifanyike ili angalau kupunguza hii kasi ya ukatili kwa watoto wa kambo, lakini kuondoa kabisa nafikiri. Maana kuna kupunguza alafu kuna tuondoe kabisa kusiwe na ukatili kwa watoto wa kambo.
Asante. Asante sana.
Ndio.
Kama nilivyogusia hapo awali, nini kifanyike?
Ndio.
Kwanza kabisa serikali tunaishukuru, ina mwongozo kama nilivyosema, kuna kanuni ya mtoto wa kambo ambayo inamuongoza yule mzazi, baba au mama, jinsi gani atakaa na huyo mtoto, mtoto wa kambo.
Ndio.
Mfano jinsi ya kukaa na mtoto wa kambo. Mtu yote akitaka kukaa na mtoto wa kambo, kwanza kabisa anatakiwa aende akafanye nini? Aende akasajili, akajaze fomu, na hiyo fomu inajazwa kwa kamishna, na awe Mtanzania, na umri lazima uwe umezidi miaka 21.
Mm. Ndio.
Ikitokea huyo baba ana wake wengi, basi inabidi amteue mke mmojawapo kwamba awe mama wa kambo, kwa kumjazisha fomu ambayo itapitishwa kwa kamishna.
Ndio. Sawa.
Alafu akatoa vigezo nani anaweza kukaa na mtoto wa kambo.
Ndio.
Wakatoa hicho kigezo cha umri kwamba kuanzia miaka 21 na kuendelea, asiwe chini ya miaka 21. Alafu akasema kwamba awe nani Mtanzania,
Mm.
Wakasema kwamba kama ni mgeni basi awe amekaa Tanzania mfululizo kwa miaka 2.5.
Ndiyo.
Unaona?
Mm.
Au kama yeye ni mgeni lakini ni Mtanzania lakini ana mke mgeni na anataka mfanye mama wa kambo, naye awe amekaa hapa Tanzania mfululizo kwa miaka 2.5.
Ndiyo. Mm.
Alafu kingine wamesema kwamba wametoa umri kwamba hata mwenye miaka 65 anaruhusiwa kukaa na mtoto wa kambo. Lakini wakaongeza kwamba mtu mwenye miaka zaidi ya 65 anaweza akaruhusiwa, lakini wataangalia na hali ya huyo mtu, kwa sababu naona wameangalia kigezo cha huo umri kwamba kwa umri wake, je, anastahimili kukaa na mtoto labda mdogo au hawezi?
Mm. Mm.
Kama bado ana nguvu anaweza akapewa akakaa na mtoto wa kambo, lakini wakimwona kwamba hana nguvu kwa huo umri wake, basi hawezi tena kupewa, kwa sababu anaangalia maslahi mapana ya mtoto.
Ndiyo. Eh.
Kwenye hiyo kanuni wao wanachoangalia ni maslahi mapana ya mtoto.
Kwa mtoto, ndiyo.
Pia kuna ukomo wa kukaa na huyo mtoto ambao inasimamiwa na afisa ustawi wa jamii.
Sawa.
Endapo kwamba huyo mtoto anafanyiwa ukatili labda na hao wazazi ambao wanakaa nao, basi kwa mamlaka ya huyo afisa ustawi wa jamii anaweza akasitisha wale wazazi kuendelea kukaa na yule mtoto.
Mm.
Endapo wametimiza umri au watoto, tuseme ni umri wa miaka 18, lakini kama bado ni mwanafunzi mpaka umri wa miaka 21 anaweza akakoma kumtunza huyo mtoto.
Ndiyo.
Alafu kingine, endapo afisa ustawi akiona kwamba hakuna maslahi au watoto kuendelea kukaa na hao wazazi, watamuondoa, kwa sababu hiyo kanuni inaangalia maslahi huyo mtoto wa kambo, kwa sababu kwenye hiyo kanuni wametoa haki zote za huyo mtoto.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo wataangalia huyo mtoto anapata hizo haki anazostahili. Wameeleza kabisa kwenye hizo kanuni mtoto wa kambo ana haki zote za kupata kwa hao wazazi. Wamesema haki za elimu, wameeleza hapo haki ya chakula, malazi, mavazi, matibabu, zile haki zote zile wamezieleza kwamba anatakiwa apate kutoka kwa hao wazazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama wanakosa hizo haki, basi wanaona huyu mtoto hana maslahi hapo, wanaweza kuchukua hatua.
Mm. Kwa hiyo nini huwa kinafanyika, inakuweje? Umesema umezungumzia swala la kumuondoa. Kumuondoa, wanamuondoaje?
Wanaweza wakamuondoa, wanaangalia sasa huyo mtoto wapi ambapo anaweza kapata maslahi akaishi.
Mm. Akaishi vizuri.
Wanaweza pia wakawapeleka kwa wazazi wao halisi kama bado wako hai.
Ndiyo.
Wanaweza wakawapeleka hata kwa walezi wengine ambao wanaona kwamba mtoto atapata yale maslahi yanayotakiwa yale.
Sawa. Ndugu.
Kwa sababu wao wanachoangalia hata na sheria ya mtoto kinachoangalia ni maslahi zaidi ya mtoto.
Ndiyo. Sawa. Hapo sasa kwenye nini kifanyike tumejikita pia zaidi kwenye sheria, lakini pengine una wito gani sasa, zungumza na jamii kwa ujumla. Nini yani achana sasa na nini kifanyike. Yani zungumza wewe kama mwanasheria, lakini zungumza wewe kama mlezi. Pengine wito wako kwa jamii kwa ujumla, baba na mama wote, walezi, ndugu na kila kitu.
Yes. Asante. Hapo nilikuwa naeleza kwenye nini kifanyike, lakini nikawa naelezea kuhusu hiyo kanuni ambayo tayari serikali imeweka, imechukua tuseme hatua.
Karibu. Ndiyo. Imeweka. Ndiyo.
Sasa wito wangu mwingine kwa jamii ni kwamba wito wangu wa kwanza kabisa, endapo una mtoto unataka kufunga ndoa, unataka uangalie huyo mwenza wangu, je, ana mapenzi na huyo mtoto?
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Nikiolewa naye au nikimoa, anaweza kakaa vizuri na mtoto? Kama umemsoma hawezi kukaa vizuri na mtoto, ni afadhali uachane naye kwa ajili ya wewe kumlinda huyo mtoto.
Mm.
Uje uolewe baadaye au uje uoe baadaye.
Kabisa.
Alafu wito wangu wa pili,
Mm.
watoto pia wasibague.
Mm.
Maana kuna watoto ambao wanabagua baba au mama wa kambo.
Mm.
Kwa hiyo endapo kutatokea ubaguzi, basi mzazi mmoja inabidi afanye nini? Asimame imara kuonyesha waziwazi kwamba anachukizwa na hicho kitendo cha kumbagua labda mama au cha kubagua baba.
Ndiyo.
Inabidi amkanye huyo mtoto wake, yani asimsapoti, kwa sababu akimuunga yule mtoto mkono ndo inaleta huyo mgogoro kati ya mtoto na mama.
Ndiyo.
Yule mama anaona yule mtoto anasikilizwa na baba yake, yeye hasikilizwi kama mke au hasikilizwi kama mume.
Hawataweza kuelewana. Ndiyo.
Kwa hiyo huo ni wito wangu. Alafu wito wangu mwingine ni kwamba endapo unaletewa mashtaka, tuseme baba unaletewa mashtaka kwamba mtoto wako kafanya hiki na hiki na hiki, kabla ya kuchukua hatua yoyote, baba na wewe fuatilia au mwite mtoto muongea naye, muulize kwa nini umefanya hiki na hiki, unaona.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Lakini akiyachukulia tu yale maneno, akashikwa na hasira, akaenda akampiga yule mtoto au akamuumiza yule mtoto, ndio hiyo inapelekea madhara au inapelekea ukatili. Kwa hiyo unavyoletewa mashtaka kwamba mtoto wako kafanya hivi na hivi, baba unatakiwa uchuje, usichukue hatua moja kwa moja ya kumwadhibu huyo mtoto.
Mm. Ndiyo. Wanasema kujichukulia sheria mkononi si vizuri.
Kujichukulia sheria mkononi.
Sawa, asante sana dada Lois. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Lakini ni matumaini yangu kuanzia hapa sasa jamii imeelimika, lakini huu ukatili kwa watoto wa kambo utapungua. Nikukaribishe tena kwenye studio zetu za Mlimani TV. Karibu sana.
Asante sana.
Okay. Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumefika mwisho wa kipindi hiki cha JAHARA, lakini kutoka hapa studio za Mlimani TV, mimi ni Nasra Ramadhani. Nilikuwa na dada Lois Gondwe ambaye ni mwanasheria kutoka kituo cha usuluhishi. Hatuna la ziada, tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV. Kwa hakika elimu kwanza.